Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, in this video, don't try to swipe up because story na ambayo inaendelea kufanyika hapa nchini Kenya ama story ambayo ina trend kwa mitandao ni kwamba even Douglas Kanja ameamua kujoin William Samoei Arap Ruto in politics. And don't forget, last week a CDF Hairir decided also to join William Ruto, akiendelea kucaution wa Kenya dhidi ya kuendelea kusema Ruto must go is a way forward slogan. Unaona watu wangu, kesho guys utakuja kuniambia Raipenda, why is it that haukuwa unatuambia hii mambo na ulikuwa na platform? That's why we want us just to talk. We want us just to communicate. Even you to the comment section lazima uweze kuzungumza. Unaona watu wangu, and in this video tunaenda kuangalia pia Edwin Sifuna is being harassed kwamba ni yeye aliweza kusign agreement ya Raila Amolo Odinga and William Samoei Arap Ruto. So Edwin Sifuna is trying to explode in anger kwamba anataka evidence ambayo inaonyesha yeye alisign hiyo agreement. Kama hiyo evidence itaweza kutolewa, he is going to resign as the senator of Nairobi County.
Was just coming to the defense of Senate Minority Leader.
Oh, there is a point of order, Senator Cherargei against you.
Or can you freeze my time?
Senator Sifuna?
Madam Speaker, on accuracy and statement of fact, is the Senator for Nandi in order to allege that I have signed a pact between ODM and UDA? Can he be made to substantiate? Honorable Speaker, if the Senator for Nandi can produce any document signed by Edwin Sifuna on behalf of ODM with any political party called UDA, I will resign today as a senator of Nairobi. Let him bring it here and substantiate what he's saying. I have never signed any agreement and I don't intend to sign any agreement as Edwin Sifuna
Senator Cherargei, can you substantiate?
with the UDA party.
So ni kubaya tena zaidi, and we are going to listen to Kenyans jinsi ambavyo wanajaribu kuslam IG Kanja for joining William Ruto in politics, because we saw Douglas Kanja pale Mountain akifanya campaign na William Ruto instead ya kupeana security kwa residents, instead ya kumake sure residents ambao wana attend William Samoei Arap Ruto's rally, because he is the president, lazima wapeane security. So instead ya kupeana security, anapanda juu ya gari anaanza kufanyia William Ruto campaign.
Nĩmũkenete nĩ kuona president witũ haha na mũgacokia ngatho. Nĩ mũkwenda acoke rĩngĩ? Nĩ mũkwenda acoke rĩngĩ? Nĩ wega, thank you mũno, na ithuĩ twaruta wĩra witũ nĩguo. Asanteni sana, thank you.
So ina maana ya kwamba guys, in 2027 tukatae, tukubali, tu reject, tufanye nini, William Ruto atakuwa the president of the Republic of Kenya by force, by fire. Unaona watu wangu, because William Ruto inaonyesha kwamba even 2027 akiiba kura ama jamaa watamtetea. Watu wakiingia maandamano ama jamaa watamtetea. Tukitaka usaidizi kutoka kwa military watafanya nini? Watamsupport. So tutaendelea kudidimia style kama hii. So in this video, don't try to swipe up. We want just to listen jinsi ambavyo Douglas Kanja anakuwa warned aweze kuresign ama apologize, achague kitu kimoja ama aweze kuondolewa pale. So ensure ume like video kama kawaida. I have been telling you that hii channel imekuwa ikisapotiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila nikusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments tena naenda kuchukua kulike video, acha Mungu aweze kuonekana, akutetee na kupiganie kwa kila jambo ambalo unalifanya kwa minajili ya kufanikiwa. Because guys, unajua place mmenitoa haijakuwa karibu, ni mbali na tunaenda mbali. So nasema asanteni sana. Kwa hivyo guys, without wasting time, first of all I want you to listen to Kenyans, ndiposa tusikize jinsi ambavyo Douglas Kanja ameweza kuwa warned na LSK kwamba aresign ama aweze kuapologize. Sikiza.
He has realized that the mountain is so slippery. So having Kanja there Was just a way of showing Mount Kenya people that in as much as things might have not gone well, but remember at the police stop, it is your guy. You see that? But Kanja must also understand that he's not an employee of the president. He's an employee of the police service. I mean, Kanja should not be directly reporting to the president. Those are two independent offices that should operate and serve Kenyans. And just like he mentioned, and this I said when we had a communication from the party headquarters, that Douglas Kanja, the Inspector General of Police, done in uniform, addressing a political rally, shows that he has taken a political side. He cannot tell Kenyans that he went there for security. Okay, was he the only person providing security for the president? Has the president done tours in Nairobi? Was he there? No. President was in Kisumu, in Nyanza. Was Kanja there? No. So in those two trips where he was not president, the president was unsecure? He was not. So Douglas Kanja cannot tell Kenyans that he was there to provide security. He must resign. He must resign and be a lesson to anybody holding such office to operate within the codes and conducts of the oath that they took. To the general and NIS, that was unfortunate. And this capture the CS for Interior as well. The call for Ruto must go is not an attack on President William Ruto. The call for Ruto must go is a communication from Kenyans that we need good governance in this country. The call for Ruto must go is a call to end corruption. The call for Ruto must go is a call to do away with this tribalism that we are seeing. To an extent that when the president goes to a region where there's an officer at the highest level of government coming from that region, he must be accompanied by that person to just show that region that your guy is here. Okay, when he goes to Kuria, who is going to accompany him to Kuria? Because I don't see anybody from Kuria in this government at the top level. The call for Ruto must go is a call to ensure that the 60 young people who are killed during the Gen Z are compensated. The call for Ruto must go is a call to ensure that we have a government that can be accountable, transparent, and honest with these dealings. So the call for Ruto must go is not something that the government officials should feel jittery about, uncomfortable about, and start issuing threats left, right. In fact, the call for Ruto must go is a call to ensure that those threats are not issued. So this should go to the people, officers, our men in uniform. They must remain apolitical and stay away from the political discourse of this country. And if maybe Douglas Kanja is interested in the political seat, he should resign. We are 2 years away from the elections, and seek elective positions in wherever region he wants to seek, and let people elect him so that he can have the mandate and the powers to indulge the political discussions. And the issue of General and NIS, that is very serious, because the country should be protected by the armies from external forces. The general should not be standing and warning people, civilians, on how they should operate.
Right.
1 year down the line, we've not been given report on how the plane, I mean the crash, the chopper crash that claimed the life of General Ogolla happened. We were told, I heard recently Koech, the chairperson of the Defense Committee, in Parliament, saying that they are waiting for report from, I don't know, Canada, Canadian body or something. We have a responsibility as a country to get to know what happened so that we do not have such occurrences in the future. And finally, the general must understand that he is not the first. We've had people and we've respected the men in uniform, and we still respect that office. He must act according to the codes of conduct and the oath he took to manage that office.
Now
Saa hii mimi nataka niongelee mambo ya Kanja na Hariri. Imefika wakati ati pia mapolisi wanakuja kuelecture sisi. Mimi nataka niambie Kanja na Kahariri, kama mnataka kuingia kwa siasa, muweke chini hizo kofia, mkuje tupambane na nyinyi kwa siasa. Na kama mnataka kazi zenyu zikuwa protected, kaeni kwa kazi zenyu na mtumie ile katiba ambayo iko. Mr. Speaker, ni jambo la uchungu sana kama Mr. Kanja anaweza toka kuongelea siasa, na ili hali katiba hairuhusu askari kuongelea mambo ya siasa. Hata Ruto mwenyewe alisema akiingia atahakikisha maaskari wameheshimu katiba yetu ya Kenya, na atahakikisha wanasiasa hawajashikwa ovyo ovyo, na atahakikisha Atafanya kila juhudi mauaji isiwe Kenya. Atafanya kila juhudi yale isikuwe Kenya. Leo hii Kware ndio yale ya hii government. Mr. Speaker, ni jambo la uchungu sana. Juzi tumeona huyu Kahiriri. Kahiriri anatoka anasema ati wale wanasema Ruto must go, hiyo slogan tuachane nayo.
Jaribu
Mimi niliambia hapa Kahiriri na bado nampatia message.
Kairiri
Wewe uko kwa mshahara, sisi hatuko kwa mshahara. Wakati unapata mshahara unapeleka kwa nyumba yako na familia yako.
kabisa.
Toka kwa siasa. Na kama utakaa kwa siasa, wewe Kahiriri, wewe Kahiriri, wewe Kahiriri ama Kihiriri, wewe, mimi nakuonya, mkuu wa majeshi ama mkubwa wa majeshi, the first historia inajiandika tangu Kenya ianze, tangu bwana, shida yenu ni nini mimi nikiongea?
In notice.
Ama ni roho ya uchungu?
Pole, siongei ndugu yangu.
Mr. Speaker, unajua unaweza kuwa na nyota na pia shetani atokee kando. So Mr. Speaker, mimi nataka niambie mapolisi wetu, officer, mfanye kazi yenu ya polisi, mfuate sheria venye inasema. Na niliwaonya hapa nikawaambia mtoke pia TikTok. Polisi wamefanya gift imepotea, wanaingia TikTok, tap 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 send gift, tap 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 send gift. Mshahara yako wewe unapea nani polisi? Na kazi yako unafanya saa ngapi? Hata nyinyi ndio mnachangia nchi yetu ya Kenya wezi kukua wengi. Sasa zile watu wa polisi inafaa kuwa kazi, polisi amefungua simu. Tap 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 tap. Tafadhali polisi, polisi, Kanja, nataka nitume Kanja, chunguza polisi wale wako TikTok, waweke chini kofia, warudi tukabiliane kwa TikTok. Muachane na mambo ya TikTok. Polisi anatingisha matako TikTok. Tafadhali, I'm going to slap you.
Try. Try.
Mr. Speaker, katika nchi yetu ya Kenya tuko na katiba na lazima atuombi, it is the must. Polisi waheshimu katiba yetu venye inaeleza katiba yetu ya Kenya. Mwisho, Mr. Speaker, nataka niambie Ruto ama nataka
Wewe, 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 wewe,
nieleze the sitting president ambaye mwenye ako William Samoei Ruto, umeenda Nyanza na ukiona wale watu wa Nyanza wa Mount Kenya ni wazuri sana, na mimi nashukuru Wakikuyu.
wewe.
Wakikuyu hawezi andamana kwa barabara wakufe, hiyo ndio kitu hawawezi. Mkikuyu ataandamana 2027 pale kwa ballot, ndio utajua sura ya Mkikuyu, ndio utajua Mount Kenya ni kusema nini. Na mimi niliambia Ruto na bado namwambia, kama utasimamisha Ruto, kama utasimamisha mbunge yote Mount Kenya na chama ya UDA upate, tatembea uchi, nitaenda uchi. And Mr. Speaker, hawa watu wa Mount Kenya tunawabulemu sana, tunawabulemu. Mara Ruto ameenda huko tena, nimeona Ruto akihesabu barabara, nimeona Ruto akihesabu barabara za Mount Kenya na majina na vitongoji zenye anajua. But mimi nataka niambie Ruto, siasa ya promise after promise imeisha kwa Wakenya. Promise after promise after promise. Wewe kazi yako ni kuahidi.
And don't forget, LSK imeweza kudeliver a bold message to IG Kanja baada ya kuweza kujoin William Ruto in politics, kinyume na matarajio ya Wakenya na kinyume na katiba, because haiko kwa kinyume na katiba. Unaona watu wangu? So tusikize jinsi ambavyo imefanywa na Citizen TV. Sikiza.
Nĩ mũkenete nĩ kuona president witũ haha na mũgacokia ngatho? Nĩ mũkwenda acoke rĩngĩ? Nĩ mũkwenda acoke rĩngĩ? Nĩ wega, thengiũ mũno, na ithuĩ twaruta wĩra witũ nĩguo. Asanteni sana, thank you.
It was a rare appearance at a political rally. The Inspector General of Police, fully dressed in uniform, bearing the emblem Utumishi kwa Wote, addressing supporters of President William Ruto. His presence sparked an uproar, with many Kenyans questioning the neutrality of the police service and its commitment to serving all citizens without bias. The Law Society of Kenya has now demanded an immediate apology from the Inspector General of Police Douglas Kanja for what they have labeled as unbecoming behavior. Further, the LSK wants IG Kanja to step down from his position and give way to someone who will serve with integrity without political biases. The society also criticized Kanja for abandoning his oath of office and aligning with a political faction. Article 245 of the Constitution on the command of the National Police Service dictates that the IG shall exercise independent command over the National Police Service and perform any other functions prescribed by national legislation. The Law Society further pointed out that the IG has failed to address critical issues such as cases of abductions and insecurity, choosing instead to attend political rallies. National Police Service spokesperson Muchiri Nyaga, in a statement, defended the actions of the Inspector General of Police, stating that his presence in Nyeri was part of his official duties, including overseeing security arrangements during the president's development tour. Nyaga further urged Kenyans to disregard claims to the contrary, reaffirming that the National Police Service remains apolitical. The move by Inspector General Kanja is also being viewed as a step back by President William Ruto, who campaigned on the promise of an independent National Police Service. Ruto had previously accused his predecessors of using the police service and the criminal justice system to advance government interests and align with their political ambitions.